Naitwa Siti Bakari. Tunaendelea na vipindi vyetu vya uendelezaji wa bustani za jikoni. Kwa siku ya leo tutazungumzia utayarishaji wa eneo. Katika shughuli hii, jambo la kwanza, mkulima anatakiwa kusafisha eneo lake kwa kupara na kuondosha majani yote, kuyaweka pembeni kwa ajili majani haya yatakapokauka yanaweza kutumika kama matandazo au yakatumika katika utengenezaji wa mbolea. Jambo la pili, baada ya kusafisha eneo, tunalipima eneo lote. Tunaweka alama za matuta. Matuta upana wake yawe kati ya mita 1 hadi mita 1 na sentimita 20, na urefu unategemea. Unaweza kuwa matuta yanaweza kuwa na mita 3, mita 4, mita 5, inategemea zaidi na ukubwa wa eneo ulilonalo. Baada ya kufanya yote hayo, eneo lililopimwa kwa ajili ya tuta, vipi utachimbua? Utakata sehemu ya eneo lile kama futi 2, utachimbua kwenda chini sentimita 15, utatoa udongo utaweka pembeni. Utachimbua tena pale ambapo udongo umeutoa, utauchimbua vizuri na utalainisha. Baadaye utakata tena futi 2 kwenda mbele, udongo utautoa utauleta katika eneo la mwanzo ambalo linakaa kama shimo. Baadaye eneo lililolitoa udongo utachimbua tena kulainisha udongo kule chini, na baadaye utakata tena kipande chingine cha udongo na kukileta katika sehemu hiyo. Faida ya uchimbuaji mara mbili au kuchimbua katika kina kirefu. Faida ya kwanza, mimea mizizi yake inaweza kutembea kwenda chini kiasi inavyopenda na kutoa virutubisho vilivyomo ardhini kwa ajili ya ukuaji wake. Vile vile maji hupenya vizuri katika eneo hilo, hatimaye ukuaji wa mmea unakuwa mzuri na uzalishaji unakuwa mzuri pia. Jambo jingine baada ya kuchimbua ni uwekaji wa mbolea za samadi au mbolea za mboji. Unaweka mbolea zako za mboji katika eneo lote ulilolichimbua. Baada ya kuchimbua vizuri tuta lote, changanya mbolea za samadi zilizoiva vizuri. Hakikisha mbolea yote imechanganywa vizuri na udongo. Baadaye eneo hilo linakuwa tayari kwa upandaji. Tafadhali mkulima, wasiliana nasi katika vipindi vinavyokuja, na nashukuru kunisikiliza katika kipindi chetu cha leo. Asanteni.